Ni nyakati za kumwimbia Mungu kwa kumtukuza, na wakati wa pekee sana ni wakati wa kusikiliza maneno ya Mungu. Haleluya! Huo ni wakati wa muhimu, wakati wa pekee, wakati Mungu anataka kusema na wewe. Haleluya! Hata kama umejua sana mambo mengi, lakini wakati wa neno la Mungu ni wakati unatakiwa umwazime Mungu usikivu wako wote. Haleluya! Ili upokee kitu Mungu alichokukusudia, kwa sababu Mungu ana kitu kwa ajili ya watoto wake kila siku, hasa siku hii ya leo. Haleluya! Huwa ana kitu kwa ajili ya watoto wake, na kitu anachoandaa kwa ajili ya watoto wake ni kwa ajili ya kuwafungua, kwa ajili ya kuwainua, kwa ajili ya kuwabariki, kwa ajili ya kuwatakasa, kwa ajili ya kuwaonyesha njia. Haleluya! Kwa hiyo na wewe uwe alert. Haleluya! Uwe macho. Wakati wa neno ni wakati wa kupokea miujiza, ni wakati wa kupokea ishara. Ishara zote zinatokana na neno. Mbingu na nchi ziliumbwa kwa neno. Haleluya! Chochote unachokitaka kiko katika neno. Haleluya! Ukifunguliwa kupitia neno, miujiza yako itafunguliwa, mema yako yatafunguliwa. Kwa hiyo lazima uwe makini wakati wa neno. Haleluya! Ndio maana kama una shughuli nyingi na unaotaga ndoto wakati watu wanasikiliza neno la Mungu, basi utakuwa na hasara siku zako zote, kwa sababu maisha yako hayataumbika. Ni kwa neno la Mungu tu watu wanaumbika. Haleluya! Baraka zako zitaumbika, laana zako zitaondolewa, dhambi zako zitaondolewa, magumu yako yataondolewa, njia zako zitafunguliwa kupitia neno. Lakini lazima uwe alert. Haleluya! Lazima uwe macho. Ni katika neno ndipo unaweza ukajiungamanisha. Haleluya! Na zile baraka zinenwazo, ndipo utakapoweza kujiungamanisha na vile vifungo ambavyo ndipo utakapoweza kufunguka kutoka vile vifungo ambavyo vinasema. Haleluya! Tuko pamoja. Kwa hiyo uwe alert. Ni kitu gani Mungu atakachokuwa akizungumza na wewe? Kile cha kwako ni cha kwako. Mungu ana chakula ambacho yeye hutengeneza kwa ajili ya kila mtu na kila hitaji la mtu. Haleluya. Nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya neno lake, kwa sababu neno lake halichakai, halipunguki, halizeeki. Haleluya. Halina expiry date. Haleluya. Tuko pamoja. Kila siku ni jipya, kila siku lina uzima, kila siku lina amani, kila siku lina baraka, kila siku linaponya, kila siku linafungua. Haleluya. Kwa hiyo mkao wa kupokea kitu. Hey, yeah. Mwambie jirani yako kaa mkao wa kupokea kitu. Mwambie kaa mkao wa kupokea kitu. Mwambie kaa mkao wa kupokea kitu. Usimwogope Bwana, mwangalie kwenye boni ya jicho lake. Wengine wanamwambia huku anaangalia huku, mwangalie kwenye boni ya jicho. Kaa mkao wa kupokea kitu. Haleluya. Haleluya. Huyo uliyekaa naye ni rafiki yako. Haleluya. Yesu alisema siwaiti tena watumwa, nawaita marafiki. Uliyekaa naye ni rafiki yako. Haleluya. Hata kama humjui, mwambie kaa mkao wa kupokea kitu. Haleluya. Wangapi wanaamini watapokea kitu? Nitaona unapokaa mkao wa kudaka kitu. Haleluya. Haleluya. Nina furaha nyingi sana. Tuko pamoja. Watoto wa Mungu wanapita kwenye magumu lakini wanakuwa na furaha nyingi sana. Watoto wa Mungu wanapita kwenye mapito magumu lakini wanakuwa na furaha nyingi sana. Kuliko ya wale wanaoongezewa divai na mafuta. Haleluya. Tuko pamoja. Okay, tusimame sasa tupate kuingia katika neno la Mungu. Tunasimamaga kule kwetu, tunasimamaga. Usikae ikiwa una matatizo, lakini kama una shida kaa tu. Kama una kitu kinachofanya ukae, lakini tunasimama kwa ajili ya kumwaibisha shetani. Na kwa ajili ya kumtukuza Mungu wetu. Alafu tukikaa tunamkalia jamaa.
Hata kama usimame, wakati mwingine huwa shida kumkalia shetani, sababu shetani lazima tumkalie kwa jina la Yesu. Kaa chini tukukalie. Tuko pamoja.
Amen.
Kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili na mistari michache katika sura ya 9. Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 13. Hapo ndipo nitakapopata somo langu la siku ya leo. Samueli wa kwanza, Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 13. Naomba tusome kwa pamoja. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi wakamuita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata mtu mmoja yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yuko katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi. Naye akaitikia, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Akasujudi akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli akamwambia, mali yote aliyokuwa nayo Sauli na ya nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako, naye utamlimia nchi hiyo wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake apate chakula ale. Lakini Mefiboshethi mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote. Basi huyo Siba alikuwa na wana 15 na watumwa 20. Ndipo Siba akamwambia mfalme, mimi mtumwa wako nitatenda kama yote kama bwana wangu mfalme anavyoamuru. Na kwa habari za Mefiboshethi, mfalme alisema, atakula mezani pangu kama mmojawapo wa wana wa mfalme. Huyo Mefiboshethi alikuwa mwana mdogo, na mwana mdogo jina lake akiitwa Mika. Na watu wote waliokaa nyumbani kwa Siba walikuwa watumwa wa Mefiboshethi. Basi Mefiboshethi akakaa Yerusalemu, maana alikuwa akila chakula siku zote mezani pa mfalme, naye alikuwa na kilema cha miguu yote miwili. Bwana alibariki neno lake. Naomba tukae.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tuko pamoja, tuko pamoja.
Amen. Amen.
Unaweza ukafikiri kustahili.
Haleluya.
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 Lakini kuna kitu kinachofanya mtu astahilishwe naye alikuwa hastahili. Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Leo nina ujumbe unaosema ukombozi kwa njia ya agano la Mungu. Haleluya.
Haleluya.
Ukombozi kwa njia ya agano la Mungu. Haleluya.
Haleluya.
Tuko pamoja.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu wa agano au Mungu wa maagano. Tuko pamoja. Mungu wetu ni Mungu wa maagano. Hatembei tu, haenendi tu, hafanyi tu, hapana. Ndio maana kama mtu umeingia kwenye agano la Mungu, lazima usimame imara na usimame hata mwisho. Haleluya. Kwa sababu agano la Mungu ni la uhakika. Haijalishi kwamba uko hali gani, haijalishi kwamba una ulemavu, lakini agano